Mtu ambaye atakayekuja hapa ataamini huyu mtoto ni wa kwako na umemzaa mwenyewe. Pia na hata baba Karobo ataamini pia ni mtoto wake. Kuanzia sasa hakuna mtu yoyote atakayekudharau.
Kisoda, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kila mtu atajua huyu ni mtoto wangu wa kumzaa, nimemzaa mimi mwenyewe kabisa?
Ndiyo Mdoli, kwa heri.
Hatimaye Mdoli amepata mtoto kwa msaada wa Kisoda. Moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinampa mawazo sana na kuweza kuwaza kwamba itakuwaje, na hata amefika hatua na kuona na kuwaza kwamba anahisi kama anadharaulika na Sonia kwa sababu Eiza hawana mtoto yeye pamoja na Baba Karobo. Ndio maana Eiza anaona kwamba Sonia huwa anakuja mara nyingi sana kuja kuangalia hapo au kumwangalia Karobo kwa sababu yeye hana mtoto, na ndio maana amekuwa akimdharau. Lakini kwa sasa mambo ni shwari kabisa. Kisoda baada ya kurejeshewa nguvu zake, basi mambo yanakwenda kuwa sawa kama alivyoambia wakina Mustafa pamoja na Kam kwamba Kisoda kaja na nguvu mpya, ambapo kwa sasa kila mwenye haki yake ataipata. Hapa anahakikisha kila mtu ananyoka na yeye, hasa kwa upande wa sehemu nyingi kwelikweli atakuja kusaidia watu wengi kwelikweli. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Basi nikualike na nikusihi kabisa, hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia sana, kama tulikuwa na wewe mwanzo hadi hivi sasa, basi nikwambie tu kwamba tuko ukingoni mwa tamthilia hii. Ndio maana kama unavyoona sasa hivi mambo ni shwari kabisa, kila kitu kinaenda sawa kabisa, hakuna matatizo yoyote. Kisoda anafanya kila jambo linakuwa jepesi. Kwa hivyo huu ndio mwisho wa tamthilia hii, tunaelekea ukingoni namna hii hapa. Kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia interview mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya Baba Karobo, amekuwa akieleza wazi, na hiyo ni ya ukweli kabisa kwamba hadi hivi sasa ameshakwisha kuandika episode kama 50 hivi za tamthilia mpya, kama alivyoahidi kwamba mwaka huu anakuja na kitu kipya kabisa, tamthilia mpya kabisa, ambayo tamthilia hiyo amejipanga kidogo itakuwa ni ya gharama sana, itakuwa ni ya kitofauti kabisa, kuleta mapinduzi makubwa sana katika upande wa tamthilia hizi, kutokana na namna jinsi ambavyo kwa sasa wengi wanatumia gharama kubwa sana, na kitu gharama unayoweka basi wanajikuta wakivuna matokeo makubwa, wakivuna mapato makubwa sana, hasa wakipata views milioni kwa episode moja, wakipata views 800,000, laki ngapi, kutokana na ubunifu pamoja na gharama kubwa ambao wanatumia. Kwa hivyo kwa sasa ameahidi kwamba anakuja na tamthilia mpya kabisa ambayo inakwenda kuruka. Sasa je, kama ni miongoni mwa watu ambao wamefuatilia mwanzo hadi sasa hivi wa tamthilia hii, je, unatamani tamthilia hii ishie episode ya ngapi? Unataka nisome comment kwamba mnatamani episode hizi ziishie episode ya ngapi? Kumbuka tupo episode ya 93. Je, unatamani tamthilia hii ishie episode ya ngapi? Naomba udondoshe maoni yako hapo chini, lakini kumbuka hakikisha unabonyeza neno subscribe. Maoni haya tutayapitia na kuweza kuyaona namna gani ambavyo watu wanatamani tamthilia hii iweze kuendelea. Kwa hivyo dondosha maoni yako kwamba unatamani tamthilia hii iweze kuishia episode ya ngapi, kwa sababu inabidi tuweze kuimaliza kije kitu kipya ambacho ni moto kabisa kwa wale wapenzi wa Baba Karobo, basi wanakubali na kuelewa jinsi gani ambavyo movie zake zimekuwa zina mvuto mzuri sana. Kama ni miongoni mwa watu ambao wametazama hii movie, basi bila shaka unaelewa. Basi kwa muda huu basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao huwa tunatazama uchambuzi kwa kina. Kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha niweze kualika moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi kwa kina. Hapa tunaita deep review, deep review in movies, yani tutazama uchambuzi kwa kina. Lakini pia kitu kizuri ni kwamba nakuwa na kufahamisha juu ya yale matukio ambayo yanayokwenda kutokea. Tumeanza moja kwa moja, tumeweza kuona Sonia amekutana na chamoto kabisa, amekimbizwa mbio mbio baada ya walivyotaka kumvua. Kwa hivyo hapa kuna kazi kweli kweli, kwa sababu hadi hapo kashafahamu kwamba kuna jambo ambalo haliko sawa. Hata kama alifanikisha kuweza kumloga huyu mtoto, lakini kwa sasa ana kinga, na kama hii cheni angevaa mapema basi isingedondoka pale, Baba Karobo asingedondosha, basi mambo yangekuwa fresh kabisa. Lakini kwa kweli dondoka, basi ndio hivyo, lakini hadi hapo hawezi kabisa. Sonia kwa sasa amepatikana na anakwenda kuonja cha moto, anakwenda kukipata kwa sasa hivi. Kumbuka yeye ni mwathirika pamoja na Lemi wana virusi vya ukimwi kwa mujibu wa namna jinsi ilivyo, kutokana na mzee mzima mwenyewe Mr. Madevu alivyoamua kuwaangamiza, kuwanyoosha kabisa waweze kufa na kilo mbili. Sasa tunakuja katika issue nzima ya namna gani ambavyo Kam pamoja na rafiki yake walivyokutana pale, ni kwamba Kisoda amewaambia na kuahidi kwamba ndugu yao yupo salama na pesa zao atawarejeshea. Kikubwa wawe na subira, watulie tu, mambo yatakuwa fresh kabisa. Basi wamekimbia, lakini bila shaka wameelewa juu ya walichoambiwa, wameweza kukielewa na wanajua kabisa aliyewaambia ni nani, wanamjua kabisa kwa sababu ndiye ambaye aliyesababisha kila kitu. Sasa tunapokuja katika issue moja hivi ambayo sasa hapa tunamuona kwamba yupo Eugene pamoja na huyo ambaye ni Kizito. Wanapita njiani, mwisho wa siku wanakutana na Lemi. Lemi bana anamsikiliza wewe, alikuwa ana time naye, lakini tuseme kama shetani ndo akatokea akamkumbusha kwamba muambukize basi hata na yeye ukimwi, aonje ukimwi sasa inakuwaje. Na hii ndivyo ilivyo kwamba sometime usilazimishe mapenzi, hasa kwa namna kama hii. Ukiona msichana mmeachana halafu aidha unataka kumlazimisha, sometime unaweza kawa aidha na kuonea huruma na nini vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku unaweza kujikuta unaangamia kila hizi, kama hivi tunavyokwenda kuona kwamba Jamwamba ataenda ajisifie sana kwa Ujini. Baada ya kujisifia atamwambia kwamba Lemi kakubali na anamlipia miezi 3. Baada ya hapo itakuwa ni mwendo wa kulala tu kitandani. Mwisho wa siku wanajikuta wote wamekwisha. Sasa baadaye atamwambia kwamba bana, kwa yale ulionifanyia ile siku unitupa msituni, basi nimeamua nikuzawadie huo ugonjwa. Sasa hapo ndipo kitakuwa kimbembe hatari, balaa balaa. Hapo ndipo patakuwa patamu. Kikubwa endelea kufuatilia na uenjoy kabisa movie hii ambayo ipo vizuri. Lakini tupata nafasi ya kuweza kuona tukio la huzuni kabisa, rafiki yake na Patronize amefiwa na mama yake, kitu ambacho kimeumiza sana watu wengi sana, kimetia hisia kali sana na nzito, hasa ukijaribu kufikiria namna gani ambavyo alivyokuwa akilia, inaumiza sana. Lakini mambo ndio hivyo yanaelekea mwishoni mwishoni, kama nilivyokujuza hapo awali, kama umekuwa ukinifuatilia. Sasa anapokuja katika issue ya mwisho kabisa katika moja ya sini ambayo hii sini sasa ukijaribu kuitazama, moja kati ya sini ambayo mara ya kwanza Baba Karobo pamoja na huyu mdoli wanaonekana wanaenjoy sana penzi, yani ile kwamba wanaenjoy kinoma noma. Ukweli katika in reality ni kwamba mdoli sio katika hivi sini ambazo katika hii episode na episode zilizopita tumeweza kuona jinsi gani alivyokuwa akimbusu na nini, lakini katika hii pia jinsi wanavyoigiza, wanaigiza reality kabisa, utafikiri ni mke na mume, lakini Baba Karobo ameshaoa na ana mtoto, na yule Juani tunamjua ni mtoto wake. Kwa hivyo moja kwa moja mke wake yupo. Endelea kufuatilia hapa Bongo Movie Network, nitakuja nikufahamisha. Lakini Baba Juani ameoa na ana mtoto, huyo sio mke wake halisi. Mke wake yeye kidogo haigizagi sana, lakini nitakuja nikuonyeshe. Sasa wanaonekana wanaenjoy sana penzi na mambo ni moto kweli kweli. Lakini sasa jambo zuri ni kwamba Kisoda katokea kuja kumwambia kwamba kwa sasa anampa mtoto. Basi katoto kameweza kutokea hapo. Au katoto ni kweli ni kwamba wanafanana na mdoli, mdomo nini wanafanana. Kuna namna gani fulani hivi ambao wamejaribu kuleta uhalisia ili kusudi mtoto aweze kuonekana hapo akifanana na mama yake. Sasa kumbuka Baba Karobo ameenda wapi? Ametoka kidogo. Anaporudi anamkuta mtoto. Na atakapomkuta mtoto, kitu kitakachomshangaza zaidi mdoli ni kwamba hatoshangaa na kuona kwamba wamezaa mtoto. Kwa hivyo mambo yataendelea kuwa moto. Mama Karobo ambaye ni Sonia atashangaa pia, mambo yatazidi kuwaka kweli kweli. Sasa kama nilivyokujuza challenge ya leo ambayo tunazungumzia ni kwamba tamthilia hii ukweli ni kwamba inakwenda kuisha kama Baba Juani alivyoahidi kwamba mwaka huu tunaita tamthilia mpya. Kwa hivyo dondosha maoni yako hapo, tuambie kwamba unatamani tamthilia hii iishe episode ya ngapi? Dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha tukutane muda na wasaa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you Or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kumvua mkufu Kisoda sio kumaliza tatizo, maana kwa sasa tayari Kisoda ameshakwisha kurejeshewa nguvu zake, na sasa kitu kizuri ni kwamba anajitegemea. Maana yake hapo awali alikuwa anaendeshwa na Kimbulu, lakini kwa sasa yeye anafanya kazi yeye kama yeye, kitu ambacho kitasababisha sasa kuanzia sasa huyu mama Karobo ambaye ni Sonia aanze kuweza kukipata cha moto cha mtema kuni, anakwenda kukipata. Kutokana na hili basi, hii inakwenda kuleta kitu kizuri sana. Kumbuka mambo ni mazuri kabisa. Bila shaka na imani kubwa ni miongoni mwa watu ambao wamefurahia sana juu ya tamthilia hii, lakini nikwambie tu kwamba Happy New Year and Happy New Year, karibu mwaka 2026, mwaka mzuri sana ambao huenda wakawa ni miongoni mwa watu ambao ulipitia mambo magumu sana mwaka uliopita, lakini mwaka huu naomba ikawe mwaka mzuri sana kwako. Mungu akakusaidie ukapate baraka nyingi sana kutokana na namna ambavyo aidha kwa namna moja au nyingine umekuwa ukipambana sana. Kitu cha msingi ni kwamba ni kuhakikisha unamtegemea sana Mungu, lakini pia ukijaribu kuwa mtu ambaye siku zote ambaye ukipata muda wa kupumzika namna hii hapa kama kutazama movie, basi unapumzika na una refresh kabisa, akili yako inakuwa vizuri. Lakini na imani kubwa sana kupitia mwaka huu ulioisha, basi unakwenda kujifunza vitu vingi sana, vitu vingi sana. Basi mwaka mpya ndio unaokuja. Basi bila shaka mwaka mpya unavyokuja ndivyo mambo mapya yanavyokuja, hasa katika upande wa tamthilia hii ya Binti Yangu. Tayari Baba Joani ameshakwisha kuandika movie nyingine mpya ambayo kwa sasa hivi ina vipande kama vile 50 hivi. Ameshaandika movie nyingine kabisa mpya ambayo ina vipande 50. Sasa swali langu ni je, movie hii iweze kuisha lini? Kumbuka tumeingia mwaka mpya. Je, tuimalize mwezi huu huu au iweze kuendelea tu, iendelee iendelee, au unataka iweze kuisha episode ya ngapi? Kwa sababu plani zilizopo ikifika episode ya 100 basi iweze kutamatika. Lakini kama ni miongoni mwa watu ambao unatamani iweze kuendelea, pia unaweza kudondosha maoni yako kwa upande wako. Hakikisha kitu cha msingi ni kwamba unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli umeuona mwaka mpya kabisa na uko njema kabisa kiafya na kiakili, basi tujuze hapo kwenye comment. Lakini pia hakikisha unabonyeza neno subscribe bila kusahau kuandika maoni yako hapo chini kwa upande wako, ni kitu gani ambacho unakitaka mwaka huu wa mwaka 2026 kiweze kufanyiwa maboresho na mabadiliko makubwa sana. Basi nikualike tuweze kutazama uchambuzi, hasa tukizungumzia matukio mengi kwelikweli, lakini kubwa zaidi ni kukufahamisha matukio gani ambayo yanayokwenda kutokea. Sasa tunapoona mwanzoni kabisa movie inapoanza ni kwamba tayari Kimbulu alikofanya makosa sana kumtumia yule mtoto, alafu kisha mwisho wa siku hivyo. Lakini mwisho wa siku tayari mtoto ameshakwisha kubi qualified kutokana na kazi ambayo amekuwa akifanya, basi wameona tu waweze kumpatia nguvu za hizo nguvu aweze kuzimiliki yeye kama yeye, waone je atazitumia vizuri kuweza kuwasaidia. Kwa hivyo hicho ndicho kitu ambacho kipo. Kwa hivyo kwa sasa Karobo ana, kwa hivyo kwa sasa Kisoda anajitegemea vizuri sana, kwa hivyo lazima atawanyoosha. Tumeweza kuona kwa mara ya kwanza alivyomnyoosha yule mganga. Alivyokuwa pale mganga alikiona cha moto kweli kweli, alikuwa anamdharau yule dogo, akahisi labda yule atamweka kwenye chupa amtunze, kitu ambacho Nguvu hazilingani kabisa. Huyu ambaye ni Kisoda ana nguvu nyingi kwelikweli kuliko za huyu mganga. Na tumeweza kuona kwamba wameweza kukimbia kama wameweza kukimbia na kushtuka vibaya sana. Kupitia hili basi pia limesaidia kuweza kumuokoa Karobo asiweze kuzulika juu ya malengo yao, kwa sababu walikuwa na mpango waweze kumfanya aweze kuugua ili kusudi huyu ambaye ni mama Karobo aweze kwenda kuwapelekea hela zao ili kusudi waweze kumtoa. Lakini kama ni mtu ambaye anaelewa kabisa, akawa amesema kwamba huyu mwanamke vipi kama roho yake akifanya ikawa ngumu itakuwaje? Kama ni miongoni mwa watu ambao umefuatilia movie hii vizuri kabisa vizuri, bila shaka utakuwa unaelewa kabisa kwamba kuna hapo nyuma huyu Kam alikuwa ni mpenzi wake alikuwa mpenzi wake na Mdoli, lakini baadaye akamwacha. Lakini pia Mdoli akaja akaongea na huyu ambaye ni Kisoda aweze kumpatia dawa waweze kumrudiana na kupendana. Basi Kisoda akamwahidi kwamba ili kusudi aweze kumpatia dawa na waweze kupendana vizuri, basi naye amsaidie jambo moja, aelekee msituni kuweza kumpatia dawa Baba Karobo. Basi waliweza kuelekea msituni, baadaye wakarudi, mwisho wa siku ndo hivyo. Lakini Mdoli akaona tu bora aje tu kuja kumpenda Baba Karobo, ampende tu Baba Karobo, kitu ambacho kwa sasa kimebadilisha picha kabisa na kuleta mambo mapya kabisa ambayo ni ya kitofauti zaidi. Kwa hivyo hapo Kam anaelewa kabisa vitu vingi sana na anamjua kabisa huyu mtoto kwamba alishawahi kumfanyia vitu ambavyo ni vikubwa sana. Sasa tukija katika upande mwingine tumeweza kumuona yule mdogo Mkumbe akiwa pale, amekuja kweli kweli pale akiwa na furaha na nini, amepiga na story, kitu ambacho kimeonyesha wazi kwamba wako freshi, lakini japo hatujui lengo ni lipi, lakini maisha tunasema yanaendelea na yako shwari kabisa. Sasa kitu kipya ni kwamba Baba Karobo wameweza kuelekea kule kwa Mdoli. Wameweza kuelekea kule na wakiwa na Mdoli wameelekea kule nyumbani kwa Mama Karobo. Sasa wakati wanaelekea kule ni kwamba Baba Karobo ameweza kufanya vyema kabisa kuweza kumfanya aweze kuona wivu. Hili kidogo linamchanganya. Lakini pia kumbuka kwamba yule mganga alitakiwa aweze dawa yake iweze kufanya kazi, aweze kuhakikisha anamloga na Baba Karobo abadilike, Baba Karobo ajikute anampenda huyu Sonia, kitu ambacho hadi yule mganga kimemshinda hadi sasa akashindwa kabisa kazi. Tukija katika sini ya mwisho ambayo tumeweza kuiona, Sonia anampigia mganga wake. Kwanza kabisa anamlaumu, anamwambia kwamba kwa nini hii dawa imefanya kazi tu kwa Karobo na Karobo sawa kalala sasa hivi, na mganga akamwambia kwamba kuna shida hapo ambayo inaleta shida kubwa sana, hasa kwa upande wa namna jinsi ilivyo kwamba kuna mkufu ambao ameuvaa. Sasa Sonia anaambiwa kwamba mbona huo mkufu na hivi, lakini sasa kabla hajamvua huo mkufu, basi huyu ambaye ni Karobo atakataa, atasema hapana, usinivue mama, huu mkufu sitakiwi kuvua. Hapo ndipo kazi itakapokuwa. Wakati anamvua ataamka, basi hapo itaweza kuwa hivyo. Lakini pia kumbuka kwa sasa hali ni nzuri, mambo ni mazuri kwa upande wa huyu ambaye ni Kisoda. Kwa hivyo wanakuja kuweza kuhakikisha wanasaidia, atakuja kumsaidia vitu vingi kwelikweli na mambo yatakuwa shwari kabisa. Kwa sasa mambo ni moto kwelikweli. Basi habari kubwa sana ni za kuhusiana na mwaka mpya, mwaka 2026, ambapo kama nilivyosema hapo, I wish happy new year, tunaendelea kuenjoy kabisa hapa, mambo yakiwa ni mazuri kabisa, mambo yaweze kuwa mema kabisa na kwenda vizuri. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network ya Kisem pekee ambao huwa tunatazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuweza kuwa na mimi. Kumvua mkufu Kisoda sio kumaliza tatizo, maana kwa sasa tayari Kisoda ameshakwisha kurejeshewa nguvu zake, na sasa kitu kizuri ni kwamba anajitegemea. Maana yake hapo awali alikuwa anaendeshwa na Kimbulu, lakini kwa sasa yeye anafanya kazi yeye kama yeye, kitu ambacho kitasababisha sasa kuanzia sasa huyu mama Karobo ambaye ni Sonia aanze kuweza kukipata cha moto cha mtema kuni, anakwenda kukipata. Kutokana na hili basi, hii inakwenda kuleta kitu kizuri sana. Kumbuka mambo ni mazuri kabisa. Bila shaka na imani kubwa ni miongoni mwa watu ambao wamefurahia sana juu ya tamthilia hii, lakini nikwambie tu kwamba Happy New Year and Happy New Year, karibu mwaka 2026, mwaka mzuri sana ambao huenda wakawa ni miongoni mwa watu ambao ulipitia mambo magumu sana mwaka uliopita, lakini mwaka huu naomba ikawe mwaka mzuri sana kwako. Mungu akakusaidie ukapate baraka nyingi sana kutokana na namna ambavyo aidha kwa namna moja au nyingine umekuwa ukipambana sana. Kitu cha msingi ni kwamba ni kuhakikisha unamtegemea sana Mungu, lakini pia ukijaribu Kuwa mtu.